Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Bwana. Namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza. Namshukuru kwa kuweka ujumbe mwingine tena moyoni mwangu kwa ajili yetu sote. Basi moja kwa moja nianze na kumwalika Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wetu, ndio msaidizi, aongee nasi kupitia kinywa changu. Baba mwema, Baba mtakatifu, Mungu wetu, asante kwa wema wako na kwa uaminifu wako. Hakika tumeuona wema wako na tumeziona fadhili zako kila kunapokucha. Nakushukuru kwa jinsi ambavyo unatupenda na unaendelea kudhihirisha upendo wetu kwako, upendo wako kwetu, hata kuendelea kutukumbusha, kuendelea kutuonya na kuendelea kusema nasi namna ya kuweza kuendelea kujitakasa, namna ya kuweza kuendelea kuishi maisha yanayokupendeza. Basi Mungu mwema, tunamwomba Roho wako Mtakatifu ambaye umetupa awe mwalimu na msaidizi wetu, aweze akasema nasi, akatufundisha yale ambayo Mungu umeyakusudia, yale ambayo yako kwenye moyo wako, kwenye makusudi yako kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kanisa lako. Asante Mfalme wa amani. Naliinua na kulibariki jina lako. Ni kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo mwana wako wa pekee ninaomba na kuamini. Amina. Amen, amen, amen. Basi tuweze kwenda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo inasema ni jinsi gani ya kutambua roho zidanganyazo na namna ya kuepukana nazo. Jinsi ya kuweza kuzitambua roho zidanganyazo na namna ya kuepukana nazo. Biblia, neno la Mungu linatuonya kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea pale. Anasema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Anasema nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani na kutakuwa na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Biblia inatuambiaje kwamba kuhusiana na imani? Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa nini sasa Biblia, kwa nini sasa neno la nani Paulo alipoandika barua kwa Timotheo akasema kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani? Maana yake kwamba watajitenga, wataacha kufuata mafundisho aliyoyafundisha Kristo, wataacha kuendana na jinsi ambavyo Kristo ametufundisha. Ndio maana anasema kwamba nyakati za mwisho watajitenga na imani. Imani ile ambayo tumeipata kwa kusikia neno la Kristo tutaiacha. Sio wote tutaiacha, kutakuwa na wimbi la kujitenga na imani, kuyaacha yale mafundisho ya awali, mafundisho ya Kristo mwenyewe. Msingi wa Ukristo wenyewe, yani yale Kristo ambayo yalimfanya Kristo akaja duniani. Wengi wataacha na kufuata mafundisho mengine. Na wimbi hilo tunaliona sasa hivi linaendelea sana. Nasema hivyo kwa sababu hata Biblia imesema, Yesu aliuliza, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani? Maana yake ni nini? Atakuta watu wanaishi sawasawa na mafundisho aliyofundisha, au watakuwa watu wameshaanza kuishi kwa namna yao wanayoitaka wenyewe? Maana kuna injili, ukihubiriwa ile injili ya acha dhambi, wanasema ni injili ni ya old fashion gospel, yani ni ya zamani. Kuna injili mpya watu wanasema. Watu hawataki kuambiwa kuacha dhambi. Mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani. Kwa hiyo sasa tumeonywa kwamba zipo roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, mafundisho mapya kwenye Ukristo, sio msingi hasa wale mafundisho ya Kristo ambayo alitufundisha na yako kwenye neno lake. Amen. Nikisoma hapa Mathayo 13 mstari kuanzia mstari wa 44 nitasoma tu hadi 45. Yesu alikuwa anazungumzia kwa habari ya ufalme wa Mungu tunaweza tukaufananisha na nini? Anasema tena ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha. Na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, Akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote akainunua. Amen. Yesu alitolea mfano wa namna ambavyo ufalme wa mbinguni ulivyo na thamani kuliko vitu vyote ambavyo tunakuwa tumevishikilia na tunafikiri kwamba ndivyo ambavyo ni vya muhimu katika maisha yetu. Ndio maana Yesu alikuwa anasisitiza, anasema mtu akitaka kunifuata ahesabu gharama, aubebe msalaba wake anifuate, ajikane nafsi kwanza, abebe msalaba wake anifuate. Ndio maana alipotolea mfano hapa wa kwamba ni mfano wa lulu nzuri na mfanya biashara anatafuta lulu nzuri, au mtu ambaye ameona nanili ameamua kwenda kuuza vitu vyote anunue lile shamba ambalo lina hazina iliyositirika. Ndio kwamba anatuita na sisi tuachane na vitu vyote ambavyo vinatuchafua, everything that is defiling us, ambavyo viko duniani, na kuviweka pembeni na kufocus kwake. Kwa maana, kwa nini anasema hivi? Kwa sababu kwake ndipo kuna hazina kubwa, kuna utajiri mkubwa ambao ni zaidi hata ya vile vitu ambavyo tumeviacha. Amen. Amen. Sasa cha ajabu siku hizi, injili za siku hizi, kwanza Biblia inatuambia kwamba ufalme wa Mungu ni ya haki, amani na furaha ya Roho Mtakatifu. Lakini ni tofauti, yani viwango vya ufalme wa Mungu ni tofauti na jinsi ambavyo dunia inatafsiri viwango vya duniani. Tofauti, ni vitu viwili tofauti kabisa. Duniani ni uwe na mali, uwe na nguvu, kwa maana kwamba uweze kuongoza, uongozi, nguvu, power, na uwe maarufu. Duniani is all about possession, fame and power. Lakini hivyo ni tofauti na kwenye ufalme wa mbinguni. Ndio maana Yesu alisema msipokuwa kama watoto wadogo hamwezi kamwe kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa maana kwamba tusipojishusha na kutii na kufuata maagizo na maelekezo na kuwa wanyenyekevu. Mfano aliposema kwenye ile Isaya 61 aliposema Roho wa Bwana yuko juu yangu niweze kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwenye tafsiri nyingine anasema masikini, niweze kuwahubiria masikini habari njema. Maanake ni masikini wa roho. Yaani ni wale watu walioamua kujikana nafsi zao, ndio ambao watafunguliwa, ndio ambao watawekwa huru, ndio ambao ufalme wa mbinguni ni wao. Sio wale watu ambao wanakimbizana na fahari za dunia, kujilinganisha, kutaka sifa, kuheshimiwa. Hapana. Sasa injili nyingi ambazo zinahubiriwa sasa hivi hazituhubirii kuhusiana na mambo ambayo yapo kwenye ufalme wa Mungu. Inahubiri vitu vingine tofauti, tofauti kabisa. Na wakati mambo ya ufalme wa Mungu ni tofauti kabisa, huwezi ukalinganisha na mambo ya huku duniani. Amen. Sana sana unakuta mara nyingi wanatuhubiria nusu ya ukweli, hawakuhubirii ukweli wote. Ili uweze kutawala duniani, kwanza kabisa uanze kutawala rohoni. Unawezaje kuanza kutawala rohoni? Kwanza uishi maisha ya utakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Unapoishi maisha ya utakatifu, unakuwa na ushirika na Mungu. Kama Yesu alivyosema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, na Baba yangu atawapenda, na mimi na Baba tutafanya makao kwenu. Kwa hiyo sasa Baba na Mwana watakapokuwa wamefanya makao kwetu, kwa sababu nimezishika amri za Mungu, nimeyashika maagizo yake, ninaenenda katika utakatifu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, na neno lake linasema wawili hawawezi wakaambatana isipokuwa wamepatana. Mungu ni mtakatifu, nisipokuwa mtakatifu siwezi nikaambatana naye. Kwa hiyo nitakapokuwa nimeishi maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mungu, nguvu za Mungu zitakaa ndani yangu, ndio maana nitaweza kutawala.
Nature will respond to me kwa sababu nimembeba yeye aliyeiumba nature. Lakini wale watu mahubiri mengi ya siku hizi wanatufundisha tofauti kabisa. Wanakuambia wewe ni nuru. Umeumbwa utawale, wewe sio wa kawaida. Perfect, right? Neno la Mungu linatuambiaje kwenye ile Mathayo 5? Kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sawa, hakuishia hapo. Lakini alisema nuru yenu iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliyoko mbinguni. Hawakusema nuru yako iangaze uweze ukamiliki fedha, uweze ukamiliki makampuni, uweze ukamiliki magari, fancy car, different cars you can change. Nani, hapana. Alisema nuru yenu iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo viwango vya mafanikio kadiri mbingu inavyotafsiri ni tofauti na jinsi dunia inavyotafsiri. Ukibeba ufalme wa Mungu ndani yako, kibali kitakuwepo tu. Kibali kitakuwepo tu juu yako. Amen. Hasa mahubiri mengi sasa hivi wanatufundisha tofauti. Watalichukua neno afu watalipeleka kwenye kupata mali za na fahari na sifa na heshima za dunia. Unaweza mtu anakuwa anasema kwamba Mungu anahitaji gari hili, aina ya gari fulani, ili watu waweze wakamheshimu Mungu wangu. Hayo sio mafundisho ya Yesu. Hakuna kitu cha namna hiyo. Yaani uwe na hilo gari, nimetolea mfano wa gari na vitu vingine. Uwe na hilo gari la aina fulani au usiwe nalo. Mungu wako, Mungu unayemtumainia atadhihirika tu. Usitake watu wakuheshimu. Unaambia Mungu nipe hiki ili watu waheshimu, wajue kwamba upo. Yeye yupo. Yeye yupo. Ndio maana unakuta watu wengi wakipita kwenye majaribu wanasema kwamba Mungu usinipiti, naomba unitoe hapa kwenye hili jaribu. Maanake watu wakiniona utaaibika. Mimi nimekuwa mtumishi wako, utaaibika. Mungu hajawahi kuaibika na wala hata aibika. Ingekuwa ni hivyo asingeruhusu Yesu afe kifo cha aibu msalabani. Angesema kwamba ni mwana wangu ataaibika. Oh, God will never be ashamed. Sana sana akikupitisha, kuwa mvumilivu, msubiri na muulize ni nini natakiwa nijifunze kwenye hiki. Humble yourself. Usianze kudeclare the word against it. Unless otherwise Roho Mtakatifu amekuongoza kwamba ni mlango ulifungua, na mara nyingi Biblia inasema kwamba tunajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe, basi Roho Mtakatifu atakuongoza kutubu. Lakini situation nyingine utamuomba Mungu na utamuuliza Mungu ni kitu gani natakiwa nijifunze hapa. Mungu anataka tuwe wanyenyekevu kwake. Roho wa Bwana yuko juu yangu kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amen. Amen. Basi pia napenda kutolea mfano kwenye ile Wafalme wa Pili sura ya 22. Ile habari ya Mfalme Ahabu, na sitaweza kuisoma yote, mtu upata muda utasoma ile sura nzima. Mfalme Ahabu alipokuwa anataka kwenda kutwaa ule mji wa Ramothi, ngoja niangalie hapa. Nilikuwa nimesahau ile jina, majina haya bana. Ramothi Gileadi, alipokuwa anataka kwenda kutwaa ile ardhi, akamwita mfalme wa Yuda ambaye alikuwa ni Yehoshafati, akamwambia nataka tusaidiane, tuende tukapambane, tukapigane na Washami ili niweze nikautoa ule mji. Lakini Yehoshafati akamwambia umemuuliza Mungu? Akasema hapana, ngoja niwaite manabii hapa niweze nikawauliza wanishauri niende ama nisiende. Akawaita manabii waliopo katika nchi 400. Akawauliza, je, niende nikapigane na Washami niweze kutoa ile sehemu, ile eneo? Akamwambia nenda. Basi Yehoshafati akamuuliza, hamna nabii mwingine katika nchi? Akasema yupo nabii mmoja ambaye anaitwa Mikaya. Na huyu nabii huwaga mara nyingi ananitabiria vitu ambavyo mimi sivipendi. Akasema hebu mwite naye umuulize. Akamuita. Alipomuita Mikaya akamwambia, ninakuapiza unitabirie maneno ambayo ni mazuri. Nimejaribu kusummarize, kusema kwa kifupi, sio lazima iwe hivyo, lakini ndio hivyo kwamba nimekuita na nataka unitabirie maneno ambayo ni mazuri, na kuapiza usiseme maneno ambayo itakuwa ni mabaya. Mikaya akamwambia, je, niende nikapigane? Mikaya akamwambia nenda.
Akamuuliza tena, akamwambia Mikaya akamwambia, ukienda mimi nawaona wana wa Israeli, naona Waisraeli wakiwa wanarudi mjini, wanarudi kwenye nyumba zao wakiwa hawana mfalme. Akamwambia Yehoshafati, unaona, nilikwambia atanitabiria mambo ambayo sio mazuri, si umesikia mwenyewe. Mikaya akaendelea kusema, akasema niliona maono ya kwamba Mungu amewaita watu na ameita kikao kwamba ni nani ataenda kumshawishi Ahabu akapigane ili aangamie. Wakati watu wakiwa kwenye kujadiliana, akatokea pepo akamwambia, mimi nitakwenda na nitaingia manabii wote 400, nao watamwambia aende akapigane. Basi akaenda. Kweli pepo aliwaingia wale manabii wote na wakamtabiria kwamba aende akapigane, kwamba Mungu amesema. Kwa hiyo na akienda atananilia, ataangamia. Akamwambia, akawaamuru watu wamfunge Mikaya na kumpa chakula cha tabu mpaka atakaporudi kutoka vitani. Na bahati mbaya ameenda vitani kweli, amepigwa na mkuki akafariki. Kwa hiyo hapo tunajifunza nini? Roho zidanganyazo zipo na zinawaingia kweli manabii, na nguvu inayotenda kazi katika manabii wa uongo ni mapepo, ni roho hizo chafu za mashetani ambazo zinatufundisha hayo mafundisho ya mashetani. Lakini watakaodanganywa na mafundisho yale ni wale waliokataa kweli ya Mungu, ni wale waliokataa mafundisho ya Kristo, wakataka kufuata namna ya dunia, ndio ambayo watachukuliwa na nini? Na hizo roho zidanganyazo, kama vile ambavyo mfalme Ahabu alikataa, alisema huyu Mikaya ananiambia kila siku maneno ambayo hayafurahishi nafsi yangu. Kwa hiyo akakataa kumsikiliza, akaamua kusikiliza kile ambacho kinafurahisha nafsi yake, ambayo ilikuwa ni roho zidanganyazo. Kwa maana hiyo ni kwamba siku hizi tukifuata mafundisho ambayo yanafurahisha masikio yetu, yanatupa furaha, yanaamsha hisia, emotions, yanatupa hivyo yale yanayo tunataka yatufurahishe tu nafsi zetu, yasituonye. Tuwe makini na hayo, tusije tukawa kama Ahabu tukaishia kuangamia katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo kama tulivyoona Mungu alivyoacha nini ni manabii wa uongo wamdanganye mfalme Ahabu, ndivyo ambavyo ataacha na ameacha sasa hivi manabii wa uongo waendelee kutujaribu na kutudanganya. Wale ambao wataamua kumsikiliza Roho Mtakatifu na kusoma neno wataokolewa, wataokoka na ule uongo. Yaani Mungu atawaonyesha ule uongo wa Ibilisi. Lakini pia neno la Mungu limetuonya, limesema kwamba nyakati hizi uongo utakuwa ni kwa kiasi kikubwa kiasi kwamba ama yamkini wale wateule wanaweza wakadanganywa. Kwa sababu gani? Wanahubiri, wanaweza kukuhubiria ukweli 90%, 10% wakaweka uongo. Ndio shida inakuwa hapo. Hawaji moja kwa moja kuambia mwache Mungu usimwamini Yesu. Watakuja vizuri na neno hilo hilo, watakupa hamasa, watakupa hamasa ndani, watakujengea kiburi ndani, watakujengea kujisikia ndani, watakujengea kutokuamini ndani, watakujengea kujishusha. Hivyo hivyo. Yaani kuna namna ambavyo kuna kitu wanakiweka, lakini wanakuja na neno lile lile ambalo ni la Biblia. Ndio maana tunaambiwa kwamba discernment, maana kwamba uwezo wa kupambanua roho ni ability ya kuweza kudifferentiate between truth and almost truth, kutofautisha kati ya ukweli na inayokaribiana na ukweli, lakini sio kutofautisha kati ya uongo na ukweli. Hata mtoto mdogo anaweza kutofautisha. Kumwambia mtoto mdogo Yesu sio Mungu, anasema no, teacher ameniambia Yesu ni Mungu na nimesoma kwenye Bible ni mwana wa Mungu alinifia. Lakini atakuja atakwambia Yesu ni Mungu, lakini alisema kwamba mwenzako akikukosea sio lazima umsamehe. Kuna namna ambavyo yani atakwambia hivyo hivyo, lakini kuna namna ndivyo ambavyo manabii wa uongo walivyo wengi na wanafanya hivyo sasa hivi, na ni wengi, ni maapostles wakubwa, wana makanisa makubwa, eh? Wanaongea wengi wanatafsiri wanasema wana hekima kubwa, Lakini ukisikiliza yale mafundisho, ukilinganisha na mafundisho ambayo ametufundisha Kristo ya namna ya kuenenda katika maisha ya wokovu, yanakinzana kwa namna moja ama nyingine. Basi turudi kwenye somo kwamba ni namna gani tunaweza tukawatambua na nini basi cha kufanya. Amen.
Ni namna gani basi tunaweza tukawatambua wale manabii wa uongo? Kwanza kabisa ni kwa kusoma neno, kuhakikisha kwamba neno la Mungu tunalisoma kila siku na tunamuomba Roho Mtakatifu aweze akatufundisha. Na katika kusoma neno la Mungu tunasoma kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutufundisha na kutukumbusha yale Kristo aliyofundisha. Yupo kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Ndio maana hata Kristo alisema kwamba Roho Mtakatifu, Baba atawapelekea Roho Mtakatifu kwa jina langu. Yaani kwa maana kwamba yupo kwa ajili ya kutufundisha na kutukumbusha yale Kristo aliyotufundisha na kutushuhudia Kristo. Yaani yupo kwa ajili ya kumshuhudia Kristo. Sasa basi, hawa manabii wa uongo watakuambia, wataongea nawe kuhusiana na Kristo kwa kiasi fulani, lakini kuna baadhi ya mafundisho ya Kristo watayakataa. Mfano, watapinga ujumbe wa kuishi maisha matakatifu. Watasema, kuna namna wataupuuza na kusema ni maisha ya ulokole wa zamani ambapo ni watu walifundishwa injili ambazo walikuwa hawaelewi, walikuwa wanafanya bila maarifa. Maana sasa hivi wanasema kwamba wamekuwa enlightened, wana maarifa zaidi. Lakini anasema wale wa mwanzo waliofundishwa maisha ya utakatifu walikuwa hawana maarifa na walikuwa hawajui kutofautisha mambo, kupambanua maandiko, walikuwa hawajui kusoma na nini na nini. Lakini ameelekeza Kristo kwenye neno lake kuhusiana na kuishi maisha matakatifu, kwa sababu pia neno la Mungu linasema pasipo utakatifu hatutaweza kumuona Mungu. Kwa maana hiyo, usipoishi maisha matakatifu utaenda jehanamu ya moto. Amen. Kwa hiyo wale mara nyingi wanapinga injili za kuishi maisha matakatifu. Hata siku moja hawataweza kukuambia acha dhambi. Hata siku moja hawataweza kukuambia acha dunia. Usiipende dunia na mambo yake kwa sababu itapita. Na neno la Mungu limesema kwamba anayependa dunia hamstahili. Yaani kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Hata siku moja hawataweza kukuambia. Sana sana watakwambia toa upate kupata zaidi. Watakwambia panda mbegu upate kupata zaidi. Watakwambia nini? Watakwambia uwezo ukawaambia watu kwamba kuna jehanamu. Usiwahubirie watu injili za kuwatisha. Usimtishe mtu ili aje kwa Yesu. Ingekuwa hivyo Yesu asingesema. Yesu alisema ni bora hata upoteze jicho, upoteze mkono, upoteze mguu kuliko uende kwenye jehanamu ya moto kuliko na ambapo kuna funza wasiokufa na moto usiozima. Hicho ndio kilichomleta Yesu duniani, atuokoe kutoka kwenye utumwa wa shetani ili mwisho wa siku tusiangamie. Ndio maana alisema nyumbani kwa Baba yangu kunayo makao, naenda nikawaandalieni ili usiende jehanamu, mwana wa Mungu. Lakini manabii hao wa siku hizi wenye injili zao za mafanikio hawatakuambia hata siku moja kwa habari ya maisha yako ya utakatifu wako. Hawatakuambia hata siku moja. Hawana uchungu na roho yako. Ndio utajua ni roho gani inatenda kazi ndani yako. Hawana uchungu, they don't care about your eternity. Hawajali hicho kitu. Wao wanachokijali ni wao kwamba ufanikiwe hapa duniani. Take the word, speak the word. Speak things into existence. Nini, nini, nini? Ni mambo kama hayo. Lakini hata siku moja hawezi kukuambia habari za jana, hawakukumbushi. Watakwambia tukimbia na position. Law of increase, increase hapa, sijui nenda hapa, pata uongozi, increase nini, increase. Sawa, anakuambia increase spiritual. Sawa, kuna namna atakuelekeza. Lakini nikisha panda hapo, ni mwisho wa siku ile kitu yote inirudishe msalabani kwenye kuishi maisha ya toba, inirudishe msalabani ya kwa nini Kristo amekuja kuniokoa. Sawa, natakiwa nifanikiwe duniani, lakini lengo hasa ni nini? Ni ufalme wa Mungu uweze kudhihirika. Na mwisho wa siku niende wapi? Kuhusu jehanamu ya moto, Kristo ameiongelea zaidi ya mara ngapi kwenye Biblia? Amesema, lakini manabii wa uongo hata siku moja hawatakwambia. Sana sana watafanya kama vile kudharau au kuongelea kwamba utakuta Mkristo siku hizi eti anaishi kwa kuogopa kwenda motoni. Mimi ninaishi kwa kuogopa kwenda motoni, sawa? Kwa sababu hata Kristo Mwokozi wangu amenionya kwa sababu ya mateso ya kule. Lakini manabii wangu utakuta wanaongea kwa kebehi kabisa. Hiyo ni namba moja. Hawatakuhubiria hicho. Amen. Ndio hivyo. Wakati wote atakwambia tu kuhusiana na mafanikio ya dunia, namna ambavyo unaweza ukatawala. Watataka ujilinganishe na watu ambao wako duniani. Angalia watu wasiomwamini Kristo wanamiliki 1, 2, 3. Wewe Mkristo haumiliki. Harakisha ukamiliki. Hapana. Hatuendi hivyo.
Kitu kingine ambacho kitakufanya uwatambue ni kwamba watakuwa wanakosoa Biblia badala ya kufundisha Biblia. Maana neno la Mungu limehakikishwa, lakini wao watasema kwamba, kuna apostle mmoja nimtolee mfano. Yeye anasema kwamba, na siku alikuwa anahubiri kwenye mahubiri yake akasema the Bible is wrong. Sasa kama Bible imekosewa, wao wanaamini kitu gani? Na unafundisha kupitia nini? Na mara nyingi unakuta wanawakosoa watu wa kwenye Biblia, characters wa kwenye Biblia ambao Mungu mwenyewe amewakubali. Mfano mtu anasema kwamba Yohana Mbatizaji alikosea, kwa sababu ya kutokuamini kwake. Imagine, kwa sababu ya kutokuamini kwake ndio maana alikufa vile alivyokufa. Mtu ambaye Yesu mwenyewe alimkubali na alimthibitisha, akasema kwamba hakuna mtu aliyezaliwa kwenye uzao wa mwanamke ambaye ni mkubwa kama Yohana Mbatizaji. Yesu mwenyewe alimthibitisha. Yohana alikufa kwa sababu alikemea uzinzi wa Herodia. Ha? Lakini mtu anakuambia kwamba Yohana alikufa vile alivyokufa kwa sababu alikosea, kwa sababu ya kutokuamini. Kristo amekufaje? Mitume amekufaje? Yaani mtu anaikosoa Biblia huku anafundisha, anaikosoa Biblia huku anafundisha. Kwa kama anasema Biblia nimekosewa, the Bible is wrong. Yeye anafundisha kwa hekima ipi na mafundisho yapi anayokufundisha kama sio hekima ya yule nyoka? Anafundisha kwa hekima ipi? Kwa mafundisho yapi ambayo hayako kwenye Biblia? Anasema Biblia imekosewa. Natakiwa tuwe makini sana. Atamkosoa Paulo. Tuwe makini. Kwa hiyo wengi unakuta wanakosoa wale characters wa kwenye Biblia. Lakini kwa wakati huo huo wao wana their spiritual fathers, baba wao, mababa zao wa kiroho, hey, ambao wanafanya vitu vya ajabu. Na wewe ukiona kabisa unaona hii ni occultic kabisa. Lakini hawasemi chochote, wanasema we honor our spiritual father. Tunawaheshimu hawa spiritual fathers wetu. Hawakosoi, lakini wanakosoa characters wa kwenye Biblia. Hata hapo huoni kwamba unadanganywa? Wale ambao ni their fathers in law wanapiga magoti kwao. They even worshiping people, wanawaabudu watu. Mtu anamkosoa, anamsema Yohana Mbatizaji, anasema Biblia imekosewa, anamsema Paulo, alafu anaenda kupiga magoti kwa mtu ambaye hata ha practice, anasema yeye ni Mpentekoste, lakini hata ha practice Biblia inavyosema, anafanya vitu vya ajabu, kuna vifaa vya kiroho vya ajabu, kuna swords za ajabu na nini na nini, lakini hamsemi chochote. Anasema ninamheshimu baba yangu wa kiroho, lakini anakosoa Biblia. Na bado wewe unaamini, unasema this man of God is deep. Mungu atusaidie sana. Huo ni mtego wa ajabu. Huo ni mtego wa ajabu. Anasema yani it's a man of different anointings. Kwamba kuna ile kwamba kuamini kwamba mpaka uweze kumhubiri Kristo lazima upakwe mafuta na baba wa kiroho. Anapata anointing kwa this spiritual father, this spiritual father. Anasema ni man of different anointings. Kwenye Agano Jipya tunapata anointing kutoka kwa Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana Yesu alimwambia mitume, subirini mjini hapa msitoke mpaka atakapopokea nguvu. Ndio maana Roho Mtakatifu alivyokuja juu yao hawakuwekewa mikono kwamba Yesu aliwashika akawaambia kwamba pokeeni upako, pokeeni upako ndipo muende mkanani, na akawapaka mafuta kwamba ndipo. Hiyo ilikuwa kwenye Agano la Kale, lakini kwenye Agano Jipya ni Roho Mtakatifu ndiye anayetuanoint, ndiye anayetupa nguvu ya kuweza kumshuhudia Kristo. Ndio maana mitume walipopokea nguvu wakaenda kushuhudia bila wasiwasi na mabadiliko yakatokea. Lakini sasa hivi wanakuambia kwamba mpaka niwe ordained na my spiritual father. Those spiritual fathers ndio wao waliobeba uongo na ukengeufu wa nyakati hizi. We need to be very careful. Kwa hiyo hiyo namba mbili utawatambua kwa namna hiyo. Wanakosoa characters wa kwenye Biblia, wanakosoa wale watu ambao kwenye Biblia. Alafu wanafundisha mafundisho yao. Na wewe hata ujiulize kwamba kama anasema Biblia imekosewa, ananifundisha kutoka kwenye kitu gani? Ataongea vitu ambavyo hujawahi, masikio yako hayajawahi kusikia. Akiongea vitu ambavyo viko deep, tunaita deep siku hizi kwamba masikio yako hayajawahi kusikia, haimaanishi kwamba lazima hivi vimetoka kwa Roho Mtakatifu. Imetoka kwa hizo roho zidanganyazo ambazo zina uwezo wa kufikiri kuliko akili ya kibinadamu, lakini hata siku moja haziwezi zikamoutsmart Roho Mtakatifu. Hata siku moja haziwezi zikamzidi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atazionyesha tu.
Kama tumeamua kuenenda katika Roho kama Biblia inavyosema. Kama pia nilivyosema kwamba wanafundisha nusu ya ukweli, hawasemi ukweli wote. Mfano wanaweza kuambia kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu, nimeshasema hapo mwanzo. Lakini wakikwambia wewe ni nuru, watakwambia nuru yako hiyo ukatawale, upossess, upate kumiliki mali za dunia. Sawa, mali za dunia tutamiliki. Lakini neno la Mungu linasemaje? Wanakuambia nusu ya ukweli. Neno la Mungu linasemaje? Nuru yenu iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo wanakufundisha nusu ya ukweli, alafu wanakuhamasisha, unahamasika, unahamasika. Tufanye nini basi? Tushaweza kutambua tufanye nini, tu tunaishije? Tu ni watu ambao tunapenda kuishi maisha ya maombi. Yesu alisema kwenye neno lake, ombeni bila kukoma, msije mkaingia majaribuni. Na yeye alituonyesha namna ambavyo alivyokuwa kwenye mwili, aliomba sana, alitumia muda mwingi kumwomba Mungu. Kwa maana sisi ambao tuko bado kwenye mwili lazima tutenge muda mwingi kwa ajili ya kufunga na kumwomba Mungu. Tusifunge tu kwa ajili ya kuomba magari, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya matatizo ya duniani. Sawa, tunatakiwa tuombe hivyo vitu, sikatai, kwa sababu bado tunaishi duniani. Lakini kuna wakati mwingine tufunge kwa ajili ya kutaka kumtafuta Mungu na kumjua Mungu, na Mungu aweze kutufunulia. Kwa namna hiyo tutaweza kushinda. Na pia tuwe wasomaji wa neno, tusome neno mara kwa mara. Ndilo litakalotufungua macho na kujua kwamba Mungu amesema nini. Tusisubiri tu kuambiwa na watu, kusikilizishwa na watu, hapana, tusome neno. Na pia tuamue kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kujikana, maisha ya kujitenga na dunia. Tusijichanganye tu kwenye dunia, tusifanye tu kila kitu ambacho ukishaokolewa umekuwa mtumwa wa haki, umetolewa kwenye utumwa wa dhambi, umekuwa mtumwa wa haki. Kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo hautaweza kwenda tu kufanya na hautaweza kufanya kama mtu wa duniani. Kuna mavazi ambayo hautaweza tu kuvaa kama mtu wa duniani. Kuna vitu ambavyo lazima utajitenga navyo ili uweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Anasema miili yenu ifanye, miili yetu iwe ni nini? Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini tuitoe miili yetu kama dhabihu safi ya kupendeza mbele za Mungu. Tuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu kwenye utakatifu pale sasa ndipo tutakapoweza kubeba nguvu za Mungu na ndipo ambapo tutaweza kuishi maisha ya ushindi. Kama nilivyosema hapo mwanzo, pasipo utakatifu hatutaweza kumshinda shetani. Hamna mtu ambaye shetani anamuogopa kama mtu anaishi maisha matakatifu, kwa sababu wakati wote anatembea na utukufu wa Mungu na hakuna pepo anaweza kuenda kuizama, anaweza kusogelea utukufu wa Mungu. Hakuna. Kwa hiyo make sure, hakikisha unajikagua, hakikisha maisha yako ni ndani mwako ni kusafi, hakuna hasira, hakuna chuki, hakuna tamaa mbaya. Na utawezaje? Ni kwa sababu unaomba, unausulubisha mwili kwa kufunga, na pia umefanya maamuzi ya kuishi maisha matakatifu. Ufalme wa Mungu is all about free will. Maamuzi kwanza. Ukifanya ndipo Mungu anaweza kukusaidia. Hamna mtu ambaye ni mkamilifu, lakini katika yale ambayo tunaona ni madhaifu, yapeleke msalabani. Mwambie Kristo, mwambie ni huu hapa ni udhaifu wangu, naomba unisaidie niweze kuushinda, natamani nikupendeze. Ndipo sasa hapo tutabeba zile nguvu za Mungu ndani yetu, tutabeba ule ufalme wa Mungu ndani yetu. Hata tutakapoweza kufanya kitu, kibali cha Mungu kitakuwa juu yetu. Hata utakapoenda kufanya biashara, utakapoenda kulima, la nature itarespond kwetu, kwa sababu aliyeumba nature, aliyeweka mifumo, aliyeweka yupo ndani yetu. Kwanza kabisa tunaanza na ushindi wa rohoni, ndipo sasa tuweze kutamka neno la Mungu ambalo litaleta mabadiliko. Kwa sababu kinachokuwa kinatamka linakuwa kweli ni pumzi iletayo uhai, kwa sababu ile nguvu ya Mungu kweli inatoka ndani yetu, kwa sababu yuko na sisi, ana abide in us and we abide in him, anaishi kwetu. Ndipo sasa hapo tutaishi maisha ya ushindi na tutaweza kutawala. Tunaanza kutawala rohoni kwanza. Amen. Na hata tunapoenda kwa mbele za Mungu, let's go before the Lord through the gate of brokenness. Nenda mbele za Mungu kwa moyo uliovunjika na kupondeka. Nyenyekea, ni mfalme yule, ni muumba wetu, ni Baba. Nyenyekea mbele zake. Daudi alisema, moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu wangu hautaudharau. Ndio sadaka yenye maana mbele zake inayompendeza. Usiende tu mbele za Mungu na kwenda kudai haki yako. Unadaije? Mwombe, ask, not claim, ask him. He's the Father. He's God, he's holy. Unaenda kumdai hasifu kwamba hajui kwamba unahitaji, kwamba yeye ni mdeni.
Mafundisho ya siku hizi, go nenda mbele za Mungu mdai, mdai sawa sana neno lake. Hapana, anajua kwamba unahitaji. Go through the gate of brokenness. Nenda ukiwa umenyenyekea kwake. Mungu atubariki sana, na naomba Roho Mtakatifu aendelee kusema nawe kuhusiana na ujumbe huu, na mimi pia naendelea kutafakari, na Mungu aweze kunisaidia niweze kuenenda sawa sana mapenzi yake. Amen.